Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika zoezi la uboreshaji wa daftari imekamilisha mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar isipokuwa mikoa mitatu. Morogoro wanaendelea kumalizia na Dar es Salaam tutaanza mapema tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri na tunaamini Watanzania wataendelea kujitokeza katika mikoa ambayo bado hatujafika, ambayo Dar es Salaam na Pwani, na wamejitokeza kwa wingi. Elimu ya mpiga kura imetolewa kwa kiasi kikubwa, wamevuka matarajio ambayo tume ilikuwa imetarajia kuandikisha, na hii inaonyesha kwamba demokrasia inakuwa na watu wako huru kupata haki yao kuandikishwa, ili Mungu akitujalia katika uchaguzi mkuu tunaotarajia watu waweze kushiriki katika kupiga kura ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, amchague mbunge na diwani ambaye watakuwa wamependa kumchagua. Tume ilichoona katika mikoa ambayo imeshaboresha ni kwamba baadhi ya watu wakati wa uandikishaji wanakuwa kwenye shughuli za kilimo, ambapo inawapelekea sasa wanakuja kulundikana zile siku za mwisho. Ndio maana ukuta wengine wanasema sisi tumefika lakini hatujapata nafasi ya kuandikishwa. Lakini ule muda ambao tume imetoa unakuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu watu hawajitokezi sana kwa sababu wanakuwa kwenye kilimo. Lakini maeneo ambayo sio ya mashambani kwa kweli mwitikio ni mkubwa na tumefurahi. Lakini tume inaendelea kuwasisitiza kwamba itarudi awamu ya pili. Kwa hiyo wale ambao kupata nafasi ya kuandikishwa labda wamehama, walikuwa eneo lingine kikazi, bado watapata nafasi ya kuandikishwa, wapate kadi ili waweze kwenda kutumia haki yao kupiga kura. Chama kushiriki kwenye uchaguzi ni swala la kikatiba na ni chama chenyewe. Tume inachofanya inangoja vyama vilete wagombea kwa mujibu wa ibara 67 kwamba chama hiki kinampendekeza fulani aje agombee. Kwa eneo la vyama kushiriki, hilo ni ndani ya vyama vyenyewe kuteuana wenyewe kwa wenyewe, watu wenye sifa ambao wataletwa tume, na tume ikijiridhisha wana sifa basi huwa inawateua. Kwa habari ya kuchelewesha matokeo, sio sahihi sana hivyo kuliweka kiukubwa kihivyo. 2015 nyewe ni mashuhuda. Matokeo ya rais tulitangaza ndani ya siku 3. Tulimshamtangaza mshindi na hakukuwa na ambaye alisema tuliachelewesha. Kwa hiyo njia ile ile tuliyotumia 2015 za mawasiliano ambayo ilikuwa ni ya haraka kupata matokeo na kuyatangaza na kuvishirikisha vyama kwenye kila eneo, tutaendelea namna hiyo hiyo na tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Na nyie vyombo vya habari mlikuwa wajumbe wazuri sana. Endeleeni kutoa elimu njema kwa watu, endeleeni kuwa nyuto kama mlivyo, ili zoezi liwe rahisi na tulimalize kwa mapema pia.